Sasa la mwisho ndugu zanguni ni kuaga. La mwisho ni kuaga kwamba si muda mrefu insha Allah tunatarajia kusafiri kwenda Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija kwa wale ambao watakuwa wametuwakilisha kwa mara hii kwenda kutekeleza ibada hiyo. Na ni sunna katika Uislamu, mtu anaposafiri safari refu ya muda, basi awaage majirani zake, hasa safari kama hiyo ya hija. Si kwamba labda hatorudi, hata haizingatiwi hivyo. Unaweza ukasafiri leo ukaenda hapo Tumbatu na usirudi tena. Haizingatiwi kwamba labda huenda ikawa hatorudi. Inazingatiwa kwamba unapokwenda safari refu kama hiyo ya hija, uwaage majirani zako, wale ambao wamekuzunguka na wale watu wa mazingira mamoja ambao mnakutana misikitini. Pengine we ulikuwa ni mfanyakazi, wale watu wa makazini na wale watu ambao mnakutana kutana hivi katika mizunguko ya maisha, ni vyema uage. Lengo la kuaga ni nini? Kwanza, wewe unakokwenda ni mahali kutukufu, hutarajiwa kwamba utarudi ukiwa huna dhambi hata moja, na muda wa kuwa wewe ni msafiri, basi dua zako zinakubaliwa. Kwa hiyo lengo la kuwaaga wale majirani, marafiki, watu mnaoshirikiana kazi za pamoja, lengo la kuaga kwanza, wakuombee dua, uende salama usalmini, ufanikiwe unaloliendea. Lakini la pili, kwa yule anayeondoka awaombe radhi wale wa anaowaacha huku, ikiwa kuna koseo lolote, kama ni binadamu, la bahati mbaya, la kukusudia, wamsamehe, lakini na yeye achukue ahadi kwamba endapo atafika salama usalmini atawaombea dua, kwa sababu husamehewa yule aliyekwenda hija, lakini na hata yule ambaye mhujaji atamtakia msamaha. Si vyema mtu kujificha ficha, kusubirisha bado siku moja ndo akamchagua, huu nimwambie, huu nisimwambie. Hili halileti mwelekeo wa kisheria, halipelekei mwelekeo wa kisheria. Na popote unapopata taarifa mtu anakwenda hija, basi kama unahisi mtu huyu ni mbaya, muombe dua, Mungu akampe mafanikio, arudi awe na hali nzuri. Usimtafutie kasoro zake. Hili ni kosa ambalo hufanywa na watu wengi, mpaka baadhi ya mahujaji hushindwa kuaga. Kwa nini? Kwamba watu wanamtaja vibaya. Sasa tusifanye makosa pale ambapo wenzetu wanatuaga wanakwenda hija, bali tuwaombe dua na wao tuwatake wakatuombee dua. Kama wametukosa tuwasamehe, na wao wanaondoka ni watu, huenda ikawa tumewakosa na wao watatusamehe. Tukisameheana na Mungu sote anatusamehe makosa yetu. Tumefahamiana eh? Hili ndilo lengo la kuaga. Halafu anapokuaga mtu kwenda hija, mwambie kwamba kaniombee dua fulani. Tumefahamiana, kila mmoja na shida zake, kaniombee dua, usinisahau. Hata ikawa yule anayekuaga ni mtu duni, wewe kama kwamba labda una thamani kuliko yeye kwa dhahiri, Au ikawa ndivyo ilivyo, basi pia mwambie kaniombee dua. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikwenda kumwaga Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kufanya mali ya umra. Mtume akamruhusi, akamwambia la tansana fi duaika ya ukhayya, kindugu changu we usitusahau kwenye dua zako, shirikisha amim amim, changanya. Sisi tunapokuwepo kule huwa tunawaombeni dua. Kwa hiyo na nyinyi fanyeni ungwana, tunapo wageni tuombeni dua, msitafute kasoro zetu, kwa sababu hiyo kasoro unayoiona kwenda ikawa unaiona ni kubwa, lakini wewe una kubwa kuliko hilo na lipo. Na huenda ikawa huyo unayemuona na kasoro Mungu keshamsamehe zamani, we hujui siri. Usitafute baya lake, kasoro yake, sijui yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Haya ni makosa tusifanye. Tumefahamia naye kwa mtu yoyote atakayekuaga. Mimi hii si hija ya kwanza, natarajia hii itakuwa ni ya tano, lakini ninasema hili kwa ujumla, kwa mtu yoyote ujumbe huu utakayemfikia akiagwa na mhujaji, amshukuru Mungu, asianze kutafuta kasoro za mtu. Ni kosa, hujaletwa we kuidadi makosa ya mtu. Anayesamehe makosa ni Mungu mwenyewe, na huyo amekwenda hija akikiri ana makosa, ndiyo anasogea mahali muwafaka pazuri, amwombe Mungu amsamehe, na tarajio atamsamehe. Hili tunaelekezana nalo kwamba wenzetu wanapotuaga tuwaombee dua, tusitafute kasoro zao. Hii ni kusengenya. Huenda ikawa hata hawajapanda ndege, ikawa tumeshawasafisha, tunamuona yule mtu ni mbaya, kumbe ni mwema wetu, kwa sababu kila mmoja kamramba kidogo kidogo dhambi zake kazichukua kidogo kidogo mpaka anapanda ndege, kumbe hana dhambi. Lakini la mwisho zaidi tumalizie, baada tu ya kurudi yule mhujaji hija, jambo muhimu sana linalotakikana kwetu ni kwenda kumsalimia na kumuomba tuombee dua, kwa sababu kuna siku kadhaa hutarajiwa kwamba dua ya mhujaji inakubaliwa. Kwa hiyo nenda haraka uende akuombee dua kwa maradhi yako, kwa matatizo yako, na kama ana maji ya Zamzam muombe akupatie kidogo unywe kwa nia ya yale matatizo yako, kwa sababu mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa mujibu wa kile mtu anachokinywea. Ukinywa Mungu akuponyeshe, anakuponyesha kwa kiasi atakachokikadiria mwenyewe. Ukinywa usiumwe na njaa tena, basi Mungu atakujalia usiumwe na njaa, lakini hatari, usije ukaomba dua hiyo. Maji ya Zamzam ni maji bora duniani, tena ni chakula. Unapokunywa uzuri, Ibn Abbas anasema useme Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa shifaan min kulli da'in. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in. Maana yake ni nini? Ewe Mola, nakuomba mimi ilmu yenye manufaa unipe na riziki zenye nafasi, kwa sababu riziki zikibana ni tatizo. Unaamka asubuhi hujui chakula. Hivi sasa upo hapa, akili si yako, hata pengine hakukupikwa. Unaamka asubuhi chai ya kuomba, maisha yako yanazunguka hivi, ni hali ngumu. Lakini vile vile washifaa min kulli da'in, na ponyo kutokana na kila maradhi. Kwa mhujaji kule anakunywa, na ndo huwa tunayapiga kweli kweli haya maji. Mimi mnywaji maji nadhania hunywa karibu pipa moja kwa sababu huwa nakunywa maji. Tumefahamiana eh? Huwa tunayapiga kweli kweli na mazuri Mfano wazawa yale ya wapi kule, tumefahamiana eh? Kwa hiyo unakunywa yale, unanawia uso, tumefahamiana eh? Kwa nia unakunywa maji, unamwambia Mungu, Allahumma inni asaluka ilman nafia, kabla hujayanywa, wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in. Inshallah kuna maradhi Mungu atakuondoshea, si kwamba ndo hutaumwa, lakini atakuponyesha aliyotaka. Kuna watu walikuwa na maradhi ya sukari haionyeshi mpaka leo, miaka 20 wako vizuri. Kuna watu walikuwa wanaziba mkojo. Siku moja nilikuwa naalika ijtimai, nikaligusia na lahija, mmoja akasema, mimi ninakubali kauli ya Mtume, mimi napanda ndege nina wasiwasi ya kilisi yangu, mara ninaziba mkojo, lakini Mungu aliponifikisha nikanywa maji ya Zamzam, mpaka leo zee huu sijaziba tena mkojo. Kwa hiyo uchukue umuhimu wa kuyapata maji ya Zamzam. Mahujaji hawarudi nayo mengi, miundombinu hufanya mingi, hufanywa miundombinu mingi maji tufike nayo, lakini mara hii tumepata mtihani, wala si mtihani, tumejitakia. Maana tuliambiwa tusichukue maji kwenye mabegi yetu. Wengine wamefanikiwa, wengine yakatolewa mzigo mkubwa. Lakini ala kuli hali, ona vibaya mtu anaumwa mpaka apoe aje akusalimie we mzima, utakuwa na uso gani? Hebu semeni, mtu alikuwa anaumwa mpaka kapoa ndo aje akusalimie we, itakuwa si mahali pake. We ndo ukamsalimie. Sasa na msafiri akirudi wa hija, jifanye uwe ndio mwanzo. Kuna mtu mmoja hapa mwaka juzi sikudhania, sijai kumuona maeneo ya kaskasi, lakini baada ya swala asubuhi isa isa anapiga hodi kwangu, kaambia niombee dua. Nimefahamiana, niombee dua. Alikuwa kapata maradhi yale ya kiharusi, kwa na mwili mkubwa, tumbo hilo, garini pale hapiti, pale kwenye site siti zile kwenda nyuma hapiti. Lakini sasa yuko vizuri, kesha sahau. Tumefahamiana, Mungu kachukua kabuli ile dua, mzima kweli kweli. Mimi si pengine sina afya kuliko yeye. Mapema kaja, sijui kasikia wapi, maana sikwenda kumwaga, na katoka mbali na kibaskeli mapema, ambia niombe dua na hili hili. Kwa hiyo tusidharau hili, hujui ni wakati gani Mungu atakuwa kaipangilia dua yako iwe ni makubuli. Tumefahamiana. Maji ya Zamzam jamani, sisi tumeonja maji ya Zamzam kwa alhaji mmoja hapo Mngoni. Baada ya kurudi tulichukuliwa na mzee, maji yako ndani ya buli. Nadhani sijui kama nakumbuka Sheikh Umari, tulikunywa kwa kizibo cha chupa. Tumefahamiana, machache sana. Ndio tukaambiwa tuombe dua. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma watina ilman nafia amalan saliha. Ndio tena vitoto vidogo tunakunywa maji ya Zamzam kwa kizibo cha chupa, hata hutambui huo utamu. Ndio mnasemaje kizibo cha chupa? Unakumbuka Sheikh Umari? Kizibo cha chupa kile nakumbuka, cha chupa. Lakini ukiwahi mwanzo, mimi na vijikombe ambavyo mmenunua kule na hununua vya kugawia maji ya Zamzam. Kikubwa kidogo hicho kijikombe. Lakini ukisubiri wiki mwezi ndo unaniuliza maji ya Zamzam, hata kama nilikuja nayo yatakuwa yameisha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kifupi, tuna wageni. Mimi sio mara ya kwanza kwamba labda tena munipeleke kwa gari na nini, nini gari moja tu. Tumefahamiana. Hata keri inaweza kutosha, bodaboda itakuwa mbaya tu, enda ikamvua. Lakini tena inshallah nisubirini huku huku dua zenu. Inshallah tunatarajia pengine siku kama leo tuwe muda huu tunashuka Jida, baada ya checking kidogo na nini, tupande mabasi tuingie Maka usiku, kwa sababu unaingia kule watu wanakwenda kama mchana, eh? Hakuna saa 8, hakuna saa ngapi.
Tumefahamiana eh? Ni miji ya harakati. Kwa hiyo na hili tunazungumzana nalo kina baba kina mama, itakuwa ni vigumu kuhodisha nyumba baada ya moja, hodi hodi hodi, karibu muda haupo tena, maana ukiona leo ni tena inataka kuingia Alhamisi, inabana pana siku chache, na hiyo Jumatano yenyewe saa 4 ndo uwe unaruka, na hiyo kuondoka hapa uondoke mapema. Kwa hiyo sisi tunachukua hadi inshallah, Mungu akitufikisha salama usalmini, tutawatajini kwa utaji mzuri, lakini na sisi haki yenu kutuombea dua. Tukiwa tuna makosa kwenu mnaohisi hili ni kosa, basi tunaomba msamaha, na sisi tunaloona ni kosa kwenu, basi hata kama hamlijui tushawasameheni. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mahudhurio mazuri na usikivu mwema, lakini tu tujue hakuna pepo iliyoandaliwa kwa usikilizaji basi na utendaji. Makafiri wengi tu walipata fursa nzuri ya kukaa na Mtume uso kwa uso, lakini walihalifu walichoeleza, na leo wakitajwa wanalaaniwa. Kwa hiyo na sisi tutafanana na hao iwapo tumesikia halafu tukahalifu. Mtu mzuri ni yule anayebadilika na anayeufahamu wa watu wa zamani kwamba Jibrilu ni mtu, kwa maana wakikusudia kwa wewe uliyekuwa si mtume, Jibrilu wako ni mtu atakaye kuambia hili zuri, hili baya. Sote sisi tuna mapungufu, lakini sote sisi Mola wetu ni mmoja, tuna haki ya kumwabudu, kumuomba msamaha, na yeye ndiye atakayetusamehe. Usiangalie sana kosa la mwenzako, msikitikie mwenzako kufanya kosa, mkumbushe. Na baada ya hayo tutamleta Sheikh Omari tena aombe dua ili tupate kuswali. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.